Karibu katika kipindi hiki ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki. Leo nitaenda kuelekeza hatua kwa hatua namna ya kutengeneza katuni kwenye simu yako ya mkononi. Katuni ni nzuri na zinaweza kukupatia pesa kwenye channel yako ya YouTube, TikTok, Instagram na sehemu zingine kadha wa kadha, ukizitumia vizuri na ukazipa content ya kutosha. Leo bila kupoteza muda, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza comment, kulike, ukasubscribe, ukashare na watu wengine video hii kuweza kupata information tofauti tofauti. Leo nitaenda kufundisha namna ya kutengeneza katuni kwa kutumia application ambayo imetrend sana mtandaoni hivi karibuni. Application hiyo inaitwa TweenCraft. TweenCraft ni application ambayo imetrend sana mtandaoni kuonekana ni bora kutumia kwenye Android kutengeneza katuni au animation kwa kutumia free, ni free na be provided free, lakini kwa kuwatch video unajiongezea masaa ya kutumia hiyo application. Pia unaweza kulipia ukalipia, lakini kulipia sio lazima, ndio maana nasema ni free, sio lazima. Bila kupoteza muda, tuende kwenye Play Store. Unawasha data, unaingia kwenye Play Store, unaandika TweenCraft. Kupitia video hii utakuwa na uwezo wa kutengeneza katuni bila shaka. TweenCraft. Nadhani bila shaka ni hii hapa TweenCraft Video Maker. Una search TweenCraft. TweenCraft itakuja kamdoli kama haka hivi. Hii hapa ndo TweenCraft, ni application ambayo inatumika kutengeneza katuni kwenye Android na ni application nzuri sana. Inasema in purchase, unaweza kulipia au unaweza kuview video ukaongezewa muda kuendelea kutumia, ni free, yani unaweza kutumia free au ka view video, lakini kuna background zingine hadi ulipie zinakuwa zimefungwa. Bila shaka kama wewe ni mara yako ya kwanza ku nani hii application, unaweza kuinstall kwenye simu yako, una install kwenye simu yako. Pia unakuja kwangu nimesha install tayari kwenye simu, ndio maana nimeandikia open. Maana yake ukishamaliza kuinstall unakuja kuiangalia application yenyewe. Ina mandhari mazuri, ukiangalia kuna mandhari mazuri. Kabla huja install, ukiangalia ukipiga hapa utaona ina mandhari mazuri, unaona inakuonesha wahusika mbalimbali, hata background zenyewe ni nzuri namna hii. Kwa ni nzuri sana na unaweza kutengeneza character wako wenyewe. Sasa tunakuja kuanza moja kwa moja kutengeneza hizo animation. Baada ya kuinstall itakuja ingie kwenye simu yako ya mkononi. Unakuja kuitafuta iliyo sehemu gani imeingia TweenCraft, unakuja hapa unaifungua. Hii inatumia data lakini ni online, maana yake unahakikisha data zako zipo on. Create your own cartoon movie ndio inakuwa na uwezo wa kutengeneza your own cartoon movie namna hii. Tunasubiri ifunguke, mtandao unasumbua, tunasubiri ifunguke. Baada ya kufunguka itaonekana kwa namna hii, itaonekana kwa namna hii. Unapiga hapa alama ya X kwa shift, kwa unaweza kuona mandhari tofauti. Kuna namna nyingi za kuchati, kuna unaweza kuchati kwa kutumia Word na nini. Wote hawa ni wahusika ambao wapo kwenye hii application. Kumbuka hapa natumia simu yangu ya mkononi, kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kutengeneza katuni kupitia simu yako ya mkononi. Unakuja hapa kwenye alama ya kujumlisha hapo na click. Click alama ya kujumlisha, kuna option mbili, kuna video na comic. Hii hapa comic maana yake unazitumia hizi katuni zinaongea kutumia maneno kama unavyoona. Pia kwenye video hapa ni sehemu ambayo tunaenda kutumia zaidi, kwa sababu hapo tunatengeneza katuni zinakuwa zina move, zinakuwa zinatembea na kuongea pia. Kwa unaweza kuzicommand kuingiza sauti yako mwenyewe unavyotaka hivyo hivyo. Hivyo basi tukipiga hapa kwenye video, unasubiri funguke, unasubiri funguke, itafunguka kwa namna hii.
Ikifungua kwa namna hii itakuonesha choose background, na hizi background zipo za aina nyingi sana background. Kuna zingine zipo zina be provided free, zingine ni za kulipia ndo zinafunguka. Kwa ukilipia pesa zote hizi background zinafunguka, lakini ndio maana nimesema ni free kwa sababu kuna background zingine zipo unazipata kwa free, kwa free. Kwa mfano kama hizi zimeandikwa free free free. Ukiona ina alama ya nyota kama hii, kwa mfano kama alama ya nyota kama hii, ukiklik hii hapa inakwambia get off, maana yake hii hapa ni ya kulipia. Background is not available in free plan, please upgrade to suitable plan unlock. Maana yake uki upgrade, maana yake ukija hapa kwenye offer, get offer itakwambia kulipia. Kwa hiyo kama una pesa kwenye Airtel Money, kwenye Voda na nini, unaweza kulipia ukihitaji kulipia, lakini kuna background nyingi ambazo ziko free, kwa hiyo unaweza kutumia za free. Hapo ukija kupiga hapa kwenye 54,000 hapa, maana yake unalipia kwa mwaka 54,000 hapa. Kwa hiyo unaweza kupiga hapa na penyewe inakuonyesha kwamba unanikulipia shilingi ngapi, 9,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni sehemu nyingi, mimi naweza kupiga huku, naweza kurudi huku, kurudi huku tulikokuwa mwanzo, napiga namna hii kurudi ya namna hii. Kwa hiyo nakuja kuangalia wapi ni free trial, ni free trial, ni free trial. Kwa mfano kama hapa, hapa ni free. Hii hapa zipo free nyingi nyingi, na hizi bila shaka unaziona. Kuna free hii hapa, kwa mfano kama hii hapa kanisani. Kwa hiyo unaweza kutengeneza katuni zako ukiwa kazi, ukiwa kanisani. Ukishapiga hii nani hiyo background, unapiga hapa kwenye next hapa, inakuja namna hii. Pia kwenye next kuna pia wahusika na wenyewe wapo wa bure na wengine ni wa kulipia. Unaona kama huyu ni wa kulipia, maana yake unalipia 1,700. Ukishalipia 1,700 maana yake unakuwa na uwezo kumtumia huyu. Ukilipia tu 1,700 unakuwa sasa sana tunalipia kama 3,000 hivyo kwa mwezi, unakuwa unatumia wahusika wote, unakuwa maybe opened 3,000 tu unafunguliwa wote. Kwa mfano kama huyu ni kulipia, unaweza kulipia unaweza kulipia. Pia kuna wahusika wengine, wahusika wapo wengi. Kuna huyu hapa mhusika ni free, huyu hapa mhusika ni free. Wahusika kuna wengine wa kulipia hivyo hivyo, kuna free, kuna kulipia, kuna free, kuna kulipia, kwa ndo hivyo. Pia isitoshe kuna wahusika unaweza kuamua sasa kwamba nitengeneze kwa mfano tuseme tu choose background moja, tu choose background hii hapa, tu choose background hii hapa, hii hapa is available for free, lakini una download kwanza, unaweza kuidownload kutoka mtandaoni na download ni free, lakini ukisha download mara moja basi unakuwa unaitumia mara kwa mara. Kwa hiyo nasubiri tu download hapo hiyo background moja hapo. Ni mtandao tunasubiri, tayari imesha downloadika. Kwa hiyo tuna click. Unapiga, unakuja kupiga hapa kwenye next. Ukisha click utapiga next. Inakwambia chagua muhusika. Kwa mimi naweza kuchagua your background has been downloaded, maana yake tayari imesha downloadiwa. Unakuja kupiga kuchagua muhusika yuko wapi ambao ni kutaka kumtumia mwenyewe for free, ni kama huyu hapa, nampiga huyu. Kuja kupiga next. Maana yake huyu hapa amekuja kuonekana kwenye background yangu. Ukitaka kumchezesha kumove huyu hapa aende hivi umpeleke hivi, hii hapa alama ambayo ina alama ina pande nne hii hapa. Kwa hiyo ukishika hii hapa unakuwa na uwezo wa kumchezesha nako unakoenda. Bila shaka unamuona huyu muhusika anakaa mstari keupe, alafu kwa mstari keupe huku kuna mviringo, alafu katikati kuna alama ambazo zina pembe nne za dunia. Kuna kusini, mashariki, magharibi na wapi. Kwa hiyo ukishika hapa, ukikandamiza hapa kwenye pembe, kwenye huu mstari, maana yake ni kumove, unaweza kumpeleka sehemu ambapo unapotaka mwenyewe. Unapotaka mwenyewe. Hapa hii background inaonyesha kwamba ni curve, hard curve. Kwa unaweza kumchezesha unavyotaka mwenyewe. Pia ikija kuonekana kama hivi hapa, unaweza mwenyewe Kuja ukimgusa huyu mhusika huyu, ukimgusa hivi, kwa mfano mimi nimemgusa tu mara moja, nilipomgusa tu hivi, chini yake ni zimekuja expression, closes, adjustment, voice. Nilipomgusa tu hivi mara moja katikati. Kwa hiyo kitu cha kumgusa chini kuna impression. Kwenye impression hapa inakuonyesha kwamba angry, laugh, normal, cry. Maana hapa chini kwenye impression hapa inakuonyesha kwamba kuna indicator za huyu kwamba afanyeje. Kwa mfano mimi nikitaka kumuonesha kwamba ana hasira naweza kumfanya kupiga hapa kwenye angry, anaonekana kama ana hasira. Nikija kwenye laugh hapa, nikipiga hapa anaonekana kama anacheka. Kwa hiyo hapa unaweza kufanya kila kitu ambacho unaweza. Unaweza kumkuza, unakuwa unashika kumkuza, unaweka video vyako viwili, kuna unavitanua hivi kwenye screen, kuona unamkuza. Kwa hapa mimi naweza kumkuza hivi kwa kutanua vidole vyangu, nakuwa namkuza hivi namna hii. Kwa nakuwa namkuza namna hii. Nikija hapa kwenye closes, sorry, na kwenye normal hapa nikimpiga hapa nakuwa katika hali ya kawaida. Kwenye cry naweza kumweka hapa kwenye cry kama analia. Kwenye unaweza kumfanya avae miwani pia, na yaani unaweza kumfanya impression yote ile, kuvuta sigara na kuvaa miwani kwenye hapa nani. Kwenye phone unaweza kumforce achukue phone, unaona kama hali kama hii. Kwa hapa nakuwa na unachezesha tu mwenyewe, kwa maana vingine unakuwa unajifunza tu mwenyewe, unaona kabisa kwamba hizi zinatumika, hizi zinatumika. Kwa mfano kama hapa shock hapa kwenye sleep, maana yake anasinzia. Ngoja nimrudishe kwenye normal hapa. Tukimaliza hapo kwenye impression, tutakuja kwenye clothes. Clothes unakuja kuona kabisa kuna clothes hapa zipo za aina nyingi. Kuna ukiangalia baada ya kupia kwenye clothes zimekuja kuna pant hapa kwenye suruali hapa. Unaweza kuomba avae suruali gani? Sasa unaweza juu hapa kuna choice kwamba avae suruali gani. Kuna hizi choice hapa za juu hapa zinaonekana. Kwa hiyo unaweza kuchagua avae suruali hii hapa hivi. Kwa hiyo unakuta tukija kwenye shirt hapa na click hapa kwenye shirt, sasa kuja kuna vesti, kuna mikono mirefu, kuna vitu vingine kadha wa kadha na vitu vingi. Ukija kwenye viatu unaweza kuamuru pia avae viatu gani. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unavyokuwa unataka mwenyewe. Nadhani hapo tumeelewana. Huu unatumia mhusika mmoja lakini anawakilisha wahusika wote. Adjustment. Adjust hapa kwa adjust maana yake unaweza kumfanya ainame, ukipeleka huku maana yake ni kuinama, ukimpeleka hivi maana yake aegemee huku, aegemee hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kufanya adjustment. Resize maana yake unaweza kumweka wewe mdogo, kuona kwa unakuza hivi. Kwa hiyo unaweza kwa akuze hivi. Kwa hiyo ni hali ambayo unaweza kutumia pia. Baada ya kumaliza hivyo tunakuja kwenye voice. Kwenye voice naomba tuwe makini sana. Kwenye upande wa voice nadhani tunaona hizi alama, kuna negative 15, kuna negative 4, kuna 15 hapa kwenye pitch. Kuna tempo, kuna tempo au kuna kuuse normal au kuna reset. Kwaona ukitaka kuuse normal ni wewe mwenyewe kuuse normal, na unaweza kuuse normal voice, unapiga hapa kuuse normal voice, maana unatumia sauti yako mwenyewe ambayo unataka normal voice. Ku reset ndio hivyo. Sasa kwenye picha hapa kuna hizi hapa picha unaweza kushika hapa kwenye picha unakuwa unasogeza mbele na kurudi nyuma, lakini hapa haiwezi kusogea kwa sababu mimi hii simu yangu ninayotumia kuelekeza hii ina rekodi. Kwa hiyo mimi hapa haiwezi kusogeza mbele wala kurudi nyuma. Lakini kilichopo wewe kama ukiwa unafanya kutengeneza hizi katuni unaweza kuna sogeza na kurudi nyuma hapa hivi, kusogeza na kurudi nyuma hapa kwenye pitch unaweza kupeleka hadi kwenye 15 au ukasogeza kwenye 4, na kwenye tempo unaweza kusogeza kwenye 150 au kwenye negative 80. Kwa kitendo cha kusogeza na kupunguza, kuna balance mwenyewe, kunakuta sauti ya kike, ya kiume, ya mtu mkubwa, mzima, mdogo, utakapotaka mwenyewe kwamba niweke sauti ya kike, sawa. Kwa ni hali ya kawaida. Nadhani hapa juu hiki unakiona kuna mtu, alafu pia kuna alama kama mic hii, kama kuna Kama kuna mic hapa, maana yake huyu mtu ukitaka kumfanya aongee una click hapa pembeni ya mic. Mimi siwezi kuclick kwa sababu simu ndio inayotumia kurekodi, na nikiclick tu hapa basi video itakuwa imeishia hapa, maana yake simu haiwezi kurekodi huku inarekodi tena video nyingine. Ndio maana natumia kufundisha. Lakini wewe kama ukitaka kuifanya hii katuni iweze kuongea, lazima uclick kwenye mic haka ka pembeni haka, kuna mtu hapa afu na pembeni haka hapa unaka click, mtu atakuwa na uwezo wa kuongea. Sasa sauti atakayoongea kama ni ya kiume, unaweza kubalance kwenye pitch huko kwamba iwe ya mtu mzima, ya mtoto, ya mkubwa, unakuwa balance mwenyewe. Bila shaka nadhani tumeelewana vizuri. Lakini tumembadilisha huyu mavazi yake. Tumembadilisha mavazi yake. Baada ya kubadilisha mavazi yake tunakuja kuambiwa tu upgrade, maana yake kulipia haya mavazi, kuyalipia haya mavazi ili aweze kuyatumia. Sisi kwa sababu tunatumia bure na cha bure kama tunavyojua sio mbaya, tutarudisha mavazi yetu, tuna discard hapa changes ili tuende kwenye mavazi yetu ya kawaida, maana tujaweka pesa, si ndio? Ukishika hii alama hii unaweza kumvuta ukampeleka unako taka. Nikwambia hapa alama yenye inaonyesha vialo vinne. Kuna ukishika hapo na kuna tunakopeleka. Kitu kingine, kuna character hapa. Kuna character hapa. Kuna character kwenye character hapa. Na kurudisha tena kwenye character hapa. Kuna sehemu pameandikwa create character. Create character. Ukiklik hapa kwenye create character. Ukiklik hapa kwenye create character, maana yake unataka tengeneza muhusika wako mwenyewe tofauti na waliopo. Tengeneza muhusika wako tofauti na waliopo. Cha kufanya sasa, kama unataka utengeneze muhusika wako tofauti na aliopo, unachokifanya, nasubiri mtandao ifunguke. Nasubiri mtandao ufunguke. Ndugu mtazamaji, nasubiri mtandao ufunguke. Nasubiri mtandao ufunguke. Mtandao, baada ya kufunguka hivi, unaweza kuamua kwa sasa kwamba nitengeneze mhusika aonekane kwa namna gani kulingana na utakavyotaka. Unaweza kuchagua mhusika hapa ukamtengeneza, ukamuedit ukadiri unavyotaka mwenyewe. Mimi naweza kuchukua mhusika, let's say nichukue.